Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya michezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika klabu hiyo kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Horoya Athletic ya nchini Guinea kwa ajili ya kuweza kumsajili golikipa namba 1 wa kikosi hicho anaofahamika kwa jina la Moussa Kamara. Fahamu klabu ya soka ya Simba wanataka kumsajili golikipa huyu kwa sababu golikipa wa klabu ya soka ya Simba namba 1 raia wa Morocco Ayubu Lakred tunaona aliweza kuwasili katika kambi ya Simba akitokea Morocco, lakini mara baada ya golikipa huyu kuwasili katika kambi ya Simba iliyopo Ismailia ya Misri alionekana kuwa mzito, yani aliongezeka unene. Kwa hiyo kwa upande mwingine madaktari waliweza kushauri nyota huyo asifanye mazoezi magumu, lakini baadhi ya watu wakasema afanye mazoezi, lakini mara baada ya golikipa huyu kufanya mazoezi tunaona akaweza kupata majeraha, na mara baada ya kupata majeraha hayo inasemekana kwamba majeraha hayo yanatarajia kumweka nje ya uwanja kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo kutokana na Simba kuona golikipa Ayub Lakred atachelewa kupona na wao hawana muda wa kupoteza, basi wameamua kuingia sokoni kumtafuta golikipa mpya ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya Ayub Lakred. Za ndani kabisa ni kwamba golikipa Ayub Lakred kuna uwezekano mkubwa akavunjiwa mkataba wake kwa sababu ya kuumia, ili Simba waweze kumsajili golikipa huyu Moussa Kamara ambaye kwa upande mwingine naye pia ameonyesha nia ya kutaka kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa nini Moussa Kamara ni golikipa namba 1 wa klabu ya soka ya Horoya ambayo ndiyo klabu kubwa pale nchini Guinea? Golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine ana umri wa miaka 25 kwa sababu alizaliwa tarehe 27 Novemba 1998 na alizaliwa pale Guinea. Golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine mara kwa mara amekuwa akicheza katika timu ya taifa ya Guinea na mechi yake ya kwanza alicheza tarehe 15 Julai 2017. Na ikumbuke kwa upande mwingine klabu yake ya kwanza kuichezea ilikuwa ni Milo ambaye alijiunga nao Julai 1, 2014, lakini akacheza kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa sababu Disemba 1, 2015 akajiunga na Horoya. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Horoya ndio klabu ambayo ameichezea kwa muda mrefu akiwa nchini Guinea. Kwa hiyo Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa golikipa huyu ambaye ndiye team captain wa Horoya Athletic. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine kwa sasa wanasikilizia situation dau ambalo watakwenda kutajiwa dhidi ya klabu ya Horoya. Nikumbuke kwa upande mwingine mchezaji huyu yeye mwenyewe ameonyesha nia ya kutaka kuja kuitumikia klabu ya soka Simba kwa sababu ameushinikiza uongozi wa Horoya Athletic uweze kumuuza kwa ajili ya kwenda kuitumikia klabu ya soka Simba, akiamini kwamba ni muda sasa wa wewe kuvuka boda kutoka katika nchi ya Guinea kwenda kutafuta maisha katika nchi nyingine. Kwa hiyo anaamini Simba na project alionao na usajili ambao ameweza kufanya, basi kwa upande mwingine anaweza kuwa golikipa namba 1 ambaye atakiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika eneo la ulinzi, ambapo ikumbukwe katika eneo la goalkeeping la Simba kuna magolikipa wengi sana, lakini taarifa za ndani kabisa ndio hivyo, golikipa Aishi Manula naye kwa upande mwingine ameshinikiza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitaka avunjiwe mkataba kwa sababu ya Simba kuto kumtendea haki, kwa maana kwamba waliweza kumwacha nchini Tanzania na kuelekea pale nchini Morocco. Kwa hiyo Simba walikuwa wanaamini kwamba wangekuwa na magolikipa watatu, yaani golikipa Ayubu Lakred, Ali Salim na Hussein Abeli, lakini kwa bahati imekuwa mbaya kwa Simba kwa golikipa Ayubu Lakred kuumia. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba kwa sasa wapo katika serious maongezi na klabu ya soka ya Horoya wakitaka kumsajili golikipa huyu Moussa Kamara mwenye uwezo mkubwa wa kudaka sana. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba ndio hivyo kwa sasa wapo katika mawindo ya kumnasa golikipa huyu. Hebu anatuambia neno la comment kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Simba kutaka kumsajili golikipa Moussa Kamara wewe umezipokea vipi? Kwa sababu yeye tayari ameshakubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, Simba watamalizana na klabu ya Horoya, kuna uwezekano mkubwa golikipa huyu akatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kabla ya siku ya Simba Day ili kuweza kwenda kutambulishwa siku ile ya Simba Day na wana Simba waweze kumuona. Tuambie neno la comment, taarifa za golikipa umezipokea vipi? Comment katika comment na sisi kusoma maoni yako.